Yaani Benjamin hakupaswa hata kuuliza hili swali kwa sababu Mtanzania yeyote tu wa kawaida anaweza kujibu hili swali. Hivi John Mnyika anaweza mchana kweupe, yani giza lilikuwa halijaingia, anaweza kusimamisha basi pale Kibo alafu akamtoa Ali Kibao, alafu Ali Kibao akaenda kukutwa Ununio ametupwa ameuawa. Iko practical, yani ni jambo ambalo linawezekana, yani linawezekana hata kulidhania. Kwa nachoweza kusema ni kwamba Joseph Yona anatumika, trend ya kutumika kwake wakati mwingine kusukuma ajenda fulani fulani, kwa sababu kwenye maelezo yake ametoa maelezo yenye kuonyesha kwamba anajua nini kilitokea baada ya Ali Kibao kuchukuliwa kwenye basi pale Kibo. Anajua nani alifanya nini wapi mpaka mwili wa Ali Kibao ukapatikana. Kwa maana yake ni kwamba ni mtu anayezungumza kama alikuwepo maeneo ya matukio. Sasa jambo la mauaji ni jambo kubwa sana, na jambo la mauaji alipaswi kubaki. Ni vyema vyombo vya dola vikamkamata Joseph Yona, vikamuuliza, vikamweleza, akaeleza hayo matukio yote anayoyafahamu. Mimi ambacho nakifahamu nilishakisema wazi mbele ya vyombo vya habari. Nirudie tu kukumbusha ambacho kukisema kwangu kilinigharimu. Mimi nilisema waziwazi kuwa nilipewa taarifa juu ya kutekwa kwa Ali Kibao na mtu ambaye alipata taarifa kutoka ndani ya waliokuwemo ndani ya basi lenyewe, na nilieleza wazi mbele ya vyombo vya habari kwamba kwa mujibu wa watoa taarifa waliokuwa ndani ya basi wakati Ali Kibao anatekwa, waliomteka walikuwa wamebeba bunduki ambazo ndani ya basi lenyewe kulikuwa na askari mstaafu. Kondakta na dereva walipotaka kuingilia kati kuhusu jambo hilo, aliwaambia msijaribu. Sasa haya ni maelezo yaliyotokana na watu waliokuwa kwenye basi. Kwa hiyo kama polisi wanataka kuchukua hatua kuhusu swala la Ali Kibao, wanapaswa waueleze umma toka mwaka 2024. Je, walimhoji dereva wa basi? Walipewa maelezo gani na dereva wa basi na hatua gani walichukua? Walimhoji kondakta wa basi? Walipewa maelezo gani na hatua gani walichukua kutokana na maelezo hayo? Je, walimhoji askari mstaafu aliyekuwa ndani ya basi ambaye anafahamika kwa jina, ambaye alisema kwamba anaishi Bagamoyo? Maelezo gani waliyapata? Na kwa nini baada ya maelezo hayo waliyopata wakati huo hakukuchukuliwa hatua zozote za maana juu ya waliomuua Ali Kibao mpaka hivi sasa? Haya ni maswali ambayo vyombo vya dola vinapaswa vitoe majibu kwa Watanzania badala ya hiki kinachotengenezwa sasa cha kutaka kutengeneza kesi dhidi ya John Mnyika na kutengeneza mazingira ya kunikamata. Kwa hili ndilo ambalo naweza nikasema kwako Benjamin. Kwa kifupi tu kwamba sihusiki na mauaji ya Ali Kibao, na mtu yoyote sensible anaweza akaona kabisa wazi kwamba hilo jambo inataka kuhamishwa.